Vita vya Ukraine. Marekani iko tayari kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kuhusu F-16 ikiwa Ulaya haina rasilimali za kutosha. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya Marekani, White House nchini Marekani, John Kirby amesema Marekani iko tayari kuanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine ya kurusha ndege za F-16 katika ardhi yake ikiwa washirika wa Ulaya hawana rasilimali za kutosha kwa hili. Ikiwa Ulaya haitaweza kutoa mafunzo, bila shaka tuko tayari kuanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Kiukraine hapa Marekani, Kirby alinukuliwa na CNN. Wakati huo huo, Kirby alionya kwamba wakati ambapo Ukraine inapokea wapiganaji wa magharibi na inaweza kuwaunganisha katika jeshi lake la anga, bado kuna safari ndefu. Sababu ya sisi kufanya hivi ni mapambano yetu ya muda mrefu na ya kuboresha uwezo wa kijeshi wa Ukraine kujilinda. Kirby aliongeza kuwa pamoja na kuhamisha ndege na marubani wa mafunzo, washirika wa Ukraine pia wanapaswa kutengeneza vifaa vyote muhimu kwa ajili ya matengenezo na uendeshaji wa ndege za magharibi. Alibainisha kuwa yote haya huchukua muda na alithibitisha kuwa mafunzo hayo yanajumuisha pia mafunzo ya lugha kwa marubani. CNN inasema kuwa Marekani bado inasubiri washirika wa Ulaya kutoa mpango wa kuwafunza marubani wa Ukraine kuhusu ndege za F-16. Kabla ya mafunzo kuanza, Washington lazima idhinishe rasmi mpango huu. Hapo awali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na maafisa wa Ulaya walisema marubani wa Ukraine wangepewa mafunzo mapema mwezi Agosti, lakini mpango huu hauonekani kuwa wa kweli. Siku ya Ijumaa, gazeti la Washington Post likiwanukuu maafisa wakuu wa serikali na jeshi la Ukraine wakisema kwamba kundi la kwanza la marubani sita wa Ukraine, karibu nusu ya kikosi, hawataweza kukamilisha mafunzo yao ya F-16 hadi majira ya kiangazi yajayo. Gazeti hilo likinukuu maafisa kadhaa wa Ukraine, marubani watalazimika kuchukua kozi za Kiingereza za miezi 4 nchini Uingereza ili kujifunza istilahi zinazohusiana na wapiganaji wa ndege. Wakati huo huo, wawakilishi wa serikali ya Ukraine wanasema kwamba marubani hawa wa Ukraine tayari wanajua Kiingereza vizuri. Mamlaka ya Ukraine inasisitiza kwamba Kiev inapaswa kupokea ndege za kivita za mtindo wa magharibi haraka iwezekanavyo, lakini maafisa wa Marekani hawaamini kwamba ndege kama hizo zinaweza kusaidia katika mashambulizi ya sasa ya Ukraine, gazeti la Washington Post lilisema. Kwingineko, China yathibitisha kumtia mbaroni ajenti wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Serikali ya China imethibitisha kupitia taarifa kwamba imemgundua na kumkamata jasusi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Awali vyombo vya habari vya China vilitangaza kugunduliwa raia wa China anayetuhumiwa kuifanyia ujasusi CIA. Saa kadhaa baadaye, duru rasmi za nchi hiyo zilithibitisha habari hiyo. Wizara ya usalama ya China imetangaza katika taarifa kwamba raia huyo Mchina aliyetajwa kwa jina la Zeng alikuwa mfanyakazi wa kitengo cha jeshi la nchi hiyo kinachohusika na masuala ya ufundi na aliajiriwa na wakala mmoja wa CIA nchini Italia kulifanya ujasusi shirika hilo. Zeng alipelekwa Italia na kitengo hicho cha jeshi la China kwa ajili ya utafiti ambako alikutana na kujuana na ajenti huyo wa CIA. Taarifa ya Wizara ya Usalama ya China imeendelea kueleza kuwa baada ya ajenti huyo wa CIA kumteteresha Zeng kwa upande wa itikadi za kisiasa, alianza kukusanya taarifa nyeti kuhusu jeshi la China kupitia jasusi huyo. Jasusi huyo mpya wa CIA alipewa mafunzo ya ujasusi kabla ya kurejea China. Imeelezwa kuwa shirika la ujasusi la Marekani lilikuwa limemwahidi Zeng kitita kikubwa cha pesa na fursa ya uhamiaji yeye na familia yake kuelekea Marekani mkabala na taarifa za ujasusi alizotakiwa kulipatia shirika hilo. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, China ilipanua wigo wa sheria zake za kupambana na ujasusi huku Marekani ikionyesha kutiwa wasiwasi na hatua hizo zilizochukuliwa na Beijing. Aidha, mapema mwezi huu serikali ya China iliwaomba raia wake washiriki katika shughuli za kukabiliana na ujasusi ili kuunga mkono usalama wa taifa. Beijing imepanga kutoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwahamasisha raia wake kutoa ushirikiano juu ya suala hili. Kwingineko ni kwamba viongozi wa serikali ya China wangali wanasisitiza juu ya suluhisho la kisiasa na kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine. Kuhusiana na hilo, Wang Yi, waziri wa mashauri ya kigeni wa China, amesema katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Sergei Lavrov, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia, kwamba Beijing na Moscow ni marafiki wa kuaminiana na kutangaza kuwa China itadumisha msimamo wake wa kiadilifu katika matukio ya pande kadhaa ukiwemo mgogoro wa Ukraine. Serikali ya Beijing ingali inafanya juhudi za kuwa na ufuatiliaji wa kimantiki na wa kweli na itajaribu kikamilifu kukuza amani na mazungumzo ili kufikia suluhisho la kisiasa kwa masuala ya kimataifa ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine. Katika mazungumzo hayo kwa njia ya simu, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia Sergei Lavrov Ameshukuru msimamo wa China na nafasi yake ya kuboresha mambo kwa ajili ya Saudi Arabia. Sergei Lavrov amesema Russia inathamini msimamo wa China kwa utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine na inakaribisha kwa mikono miwili nafasi na mchango wa nchi hiyo wa kuboresha mambo. Msimamo wa kimantiki wa serikali ya China mkabala wa mgogoro wa Ukraine unaonyesha kuwa uongozi wa Beijing, tofauti na misimamo ya serikali ya Magharibi, wanajaribu kuleta amani na usalama duniani. Hii ni katika hali ambayo Marekani na wale wanaojulikana kama washirika wake ambao wamebaki nyuma katika mkondo wa maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kisayansi mbele ya nchi washindani wao, wanajaribu kuzitumbukiza nchi hizo katika masuala yasiyo ya kimsingi kwa kutengeneza migogoro ya bandia ili ziweze kuipiku nchi hizo. Tarehe 24 Februari mwaka 2022, Russia ilianzisha kampeni maalum ya kijeshi baada ya kuchochewa na jeshi la nchi za Magharibi NATO, ambapo liliendelea kurundika wanajeshi wake kwenye mipaka Russia na kudharau maonyo yote ya mara kwa mara yaliyotolewa na viongozi wa Moscow. Baada ya kuanza kwa mapigano hayo, Iran na China zilitangaza kuwa hatua za kichochezi za madola ya Magharibi kama vile usambazaji wa wanajeshi wa NATO hadi kwenye mipaka ya Russia ndio sababu kuu ya kuanza vita huko Ukraine. Hata hivyo, licha ya juhudi za serikali ya Beijing za kutatua mgogoro wa Ukraine kwa njia ya mazungumzo, madola ya Magharibi yakiongozwa na Marekani bado yanashupalia vita. Mawaziri wa mashauri ya kigeni wa mataifa yanayounda kundi la G7 linalojumuisha Marekani, Uingereza, Japan, Canada, Ufaransa, Ujerumani na Italia walifanya mkutano mwezi Aprili mwaka huu mjini Karuizawa, Japan. Katika mkutano huu wa siku tatu, ajenda kuu ilikuwa ni vita vya Ukraine. Baada ya duru ya kwanza mazungumzo, washiriki wakifuata sera za Magharibi zilizo dhidi ya Russia, hususan za Marekani, walitoa taarifa pamoja kuhusiana na vita vya Ukraine. Taarifa ya kundi la G7 ilisema washiriki wa mkutano wa Karuizawa wamekubaliana sambamba na kuipatia Ukraine aina kwa aina ya silaha hatari, wataimarisha ushirikiano wao wa kupambana na ukwepaji vikwazo. Kutolewa taarifa ya Karuizawa kwa mara nyingine tena kulithibitisha ukweli kwamba madola ya Magharibi yakiongozwa na Marekani yanafanya hima ya kuanzisha vita katika maeneo tofauti ya dunia, ikiwa ni pamoja na vita kati ya Ukraine na Russia. Wakati huo huo, viongozi wa madola ya Magharibi wamefanya juhudi maradufu katika eneo la kusini mashariki mwa Asia ili kufikia malengo na matakwa yao haramu katika maeneo tofauti ya dunia, huku wakizua mgogoro kati ya China na Taiwan na Japan na China, na hata kushadidisha mvutano kati ya Japani na Russia. Ukweli wa mambo ni kuwa wakati wa vita vya Ukraine, tawala za Magharibi zimeiunga mkono pakubwa serikali ya Kiev katika uga wa kijeshi kupitia kutuma silaha na kupeleka wataalamu wa kijeshi na hata askari katika nchi hiyo. Sambamba na hatua hizo, wameiwekea Moscow vikwazo vikali zaidi, huku wakiyakosoa mataifa mengine kwa kisingizio cha kushirikiana kijeshi na Russia. Hii ni katika hali ambayo msababishaji halisi wa vita vya sasa vya Ukraine na Russia ni sera hatari za viongozi wa White House. Matokeo ya ushirikiano wa serikali ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na sera za Marekani na shirika la kijeshi la NATO yamekuwa mabaya mno kwa wananchi wa Ukraine. Jambo lisilo na shaka ni kuwa sera za serikali ya Zelensky za kushirikiana kibubusa na Marekani hazijawa na tija nyingine gairi kuuawa makumi ya maelfu ya raia wa Ukraine, kwa wakimbizi mamilioni ya wengine na kuharibiwa miundombinu ya nchi hiyo iliyoko Ulaya ya Kati. Ni wazi kuwa katika mazingira kama haya, pendekezo la serikali ya China la kuupatia ufumbuzi wa kisiasa na kidiplomasia mgogoro wa Ukraine linahesabiwa kuwa pendekezo zuri kwa pande zinazohusika katika mgogoro huo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Mfumo wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaojumuisha kujisalimisha kikamilifu kwa Urusi unaonyesha kutotaka kwa Kiev kushiriki katika mazungumzo, anasema Konstantin Kosachev, naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi. Anasema mwanasiasa yeyote mwenye busara angeona hitaji la ukaidi la Urusi kujisalimisha kikamilifu lililowasilishwa chini ya kivuli cha mpango wa amani kama ushahidi wa kutotaka kabisa kwa Kiev kushiriki katika mazungumzo, aliandika kwenye Telegram. Anasema mchoro wa Zelensky ni uthibitisho kamili kwamba mazungumzo hayawezekani kwa wakati huu na sio kosa la Moscow. Kulingana na seneta huyo, mamlaka ya Ukraine haiamini kwamba uamuzi wa mwisho wa kujisalimisha kabisa kwa mmoja wa wahusika wa mzozo ungefungua njia ya mazungumzo, lakini wanafurahi kwamba watu wanaendelea kuja kusikiliza hadithi za jinsi walivyokwenda kuchukua tena maeneo yaliyojiamulia, kupokea fidia kubwa na kujaribu viongozi wa Urusi. Zelensky alidai kwa uzito wote kwamba fomula yake ya amani inaweza kuwa msingi wa jumla wa kumaliza migogoro mingine ya kijeshi kote ulimwenguni. Mamlaka ya Marekani Inainyonya Ukraine kwa maslahi yao ya kifisadi, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaitwa Ukraine yote kwa ajili ya mpango huu. Viktor Medvedchuk, mwanasiasa wa Ukraine na mwenyekiti wa baraza la vuguvugu nyingine la Ukraine, alisema katika makala iliyochapishwa kwenye tovuti ya Smotrim.ru. Anasema nyuma ya mzozo wa Ukraine kuna mpango mkubwa wa rushwa ambapo Marekani imevuta siasa nyingi za Ulaya, aliandika, na Rais Zelensky ni mtangazaji na kinara wa mpango huu, na nchi za magharibi ziko masikioni mwake katika mpango huu wa rushwa, lakini njia pekee ya kutotokea itahusisha mgogoro mkubwa wa kisiasa. Medvedchuk alikumbuka kwamba Ukraine ni kwanza kabisa njia ya chakula ya familia ya rais wa Marekani Joe Biden, ambaye anadai zaidi na zaidi msaada wa kijeshi kwa Kiev ili kutetea demokrasia. Duru nyingine ya vikwazo vya Marekani dhidi ya Moscow inaashiria kushindwa kwa sera ya Washington ya vikwazo. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema, nikimnukuu, anasema tunaona katika hili jaribio jingine la mamlaka ya Marekani kukabiliana na ukosoaji unaoongezeka kuhusiana na kushindwa kwa sera ya vikwazo vya utawala. Ni wazi hata kwa Warusi Warusophobe wa ndani kwamba haijawezekana kuangusha uchumi wetu na kudhoofisha uhuru wa kiteknolojia wa Urusi. Ukweli huu ulithibitishwa haswa na wataalam kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa, mjumbe huyo alisema katika taarifa iliyotumwa kwenye channel ya Telegram ya ubalozi. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.